Mr. Riggy G.
Mimi sitaki niharibu hii mkutano, lakini mimi nauliza swali moja.
Shut up, everybody.
Wale walikuwa namwambia the alternative they were giving you, tuseme ukweli, hao wangeweza kuamka mapema kuja kwa hii mkutano?
And let me also say as we go into the future that we also need to depoliticize. And we've said this with my deputy, we don't need the assistance of the police in managing our politics.
And with that,
Siasa sisi tuko na watu wengi wa kutusaidia na siasa.
okay,
Wa Central mutalia.
Tuko na activists wengi, tuko na lobby groups mingi.
Mutalia. Mimi hiyo nawaambia for free, mutalia.
Tuko na pressure group mingi na watu wengi wa kupiga makelele.
Nyinyi hamuko kwa serikali. Nyinyi hamuko.
Tunataka polisi washughulike na mambo ya usalama ya Wakenya wote bila kujali ni wa mrengo gani wa kisiasa.
Nani amewadanganya?
Sisi siasa na vyama ni mambo ambayo yako katika katiba ya Kenya.
Si ndio? Kwa nini?
So all our policemen and women provide security across Kenya.
Hiyo maneno haiwezekani.
What are you saying, bwana?
For all citizens of our republic, bila ya kujali ni wa chama hii,
Sisi ni watu wa biashara, sisi ni watu tunajua biashara.
Dini ile, kabila hiyo, ama misingi ingine yoyote. Nyinyi ni kazi yenu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote bila ya kujali yale mambo mengine yote wanapata usalama.
Tubonga bo wabonga ngo. What are we bonging with you?
Yao, familia zao, watoto wao, biashara zao, maisha yao, mali yao. Every Kenyan must be secured. Mambo hii ya siasa tutang'ang'ana na wale wa tuko nao kwa siasa. Hiyo sisi ndio mafundi wa huko.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
We cannot be intimidated. We are Luos and we are in Kenya by right. Nobody invited us here.
Allah, that is a very bad culture.
Tutajua ya vile ya kunyoroshana na wao huko.
Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani?
Sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend? Nyinyi ufundi yenu ni ya usalama.
Sikubalianagi na vile watu wanasema.
So mtusaidie hapo kwa usalama. Hii ingine we don't need your help. Hii ingine tutang'ang'ana na wale wako kwa kiwanja hiyo.
Mr. President, please, you must stop misusing public time with nonsense.
So sitaki kusema kuzidi hapo kwa sababu bado tuko na shughuli ingine huko Ngong ya kupanda miti.
Shut up, everybody.
Bwana IG, nataka ni kuombe kwa heshima kubwa, hawa officers wako waongee na hao vizuri, wanisaidie katika hii mpango ya kupanda miti.
Allah.
Yeah, tafadhali. Kila officer akijipanga panga hapo atusaidie kupanda miti itakuwa mzuri.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Kwa sababu hii climate change inatusumbua na tusipofanya kitu hii dunia itazidi na kuharibika. So we have to come together and see what we can do as a nation.